Kwa majina naitwa Igine Andengenye Kayange, ni bondia wa ngumi za kulipwa Tanzania. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru ubalozi wa Tanzania, nashukuru serikali yetu imeweza kupambania hili swala letu. Nadhani kila Mtanzania anajua kilichotukuta, lakini serikali yetu imeweza kusimama upande wetu na balozi wetu James Bwana amepambania kuhakikisha tunapata haki zetu na tunapata tiketi za kurudi nyumbani. Kwa hilo tunashukuru sana. Asiishie hapa kutusaidia sisi tu, bali aendelee kuwasaidia na wengine na wengine na wengine. Tunaomba Mungu ambariki sana. Mimi ni hayo tu.
Twende.
Kwa majina naitwa Innocent Everest ambaye ni matchmaker niliyekuja na vijana huko Afrika Kusini kwa ajili ya fight, na moja kwa moja nipende kutoa pongezi sana, mashukrani sana kwa balozi wa Tanzania kuweza kusimamia changamoto zilizotukuta hapa, na hii iwe fundisho, sio leo tu, hata kesho. Pongezi kubwa sana kwa balozi wa hapa Afrika Kusini wa Tanzania. Asante.
Kwa majina naitwa Jessica Mfinanga, aka Superbad wa Tanzania. Kwanza nitoe shukrani kwa balozi wetu James Bwana na ubalozi wa hapa South Africa ambao unatetea haki za Watanzania kwa kutusaidia na kutupambania mpaka leo hii tumepata haki yetu. Ni shukrani kubwa sana kwetu sisi na ni jambo kubwa sana katutendea sisi, kwa sababu tulikuwa tushadhoofika, tulikuwa tumeshafikiria vitu vingi sana, lakini baada ya yeye kuja kutushika mkono, hatimaye leo tunapata nafasi ya kupata malipo yetu na tunarudi Tanzania. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kila kitu, yani pongezi kubwa sana kwa ubalozi wa hapa. Mimi ni bondia ambaye ninacheza flyweight kilo 50 51. Yeah.
Tuzungumzie kidogo pambano lako lilikuwa vipi na vipi matokeo yako, kwa sababu nikiangalia katika ranking uko nambari 3 na uliyecheza naye amesogea kwa sababu ya ile tukio la siku ile.
Sawa.
Unazungumzia vipi hilo?
Hapo vizuri. Mimi pambano langu lilikuwa ni ABU, ilikuwa ni ubingwa wa ABU, tulikuwa tunacheza raundi 10. Mimi mpinzani wangu kwa huku wanavyosema wao kama unavyosema wewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimejipanga huku kuja kucheza, kuonyesha mchezo mzuri. Ilivyofika raundi ya kwanza tulicheza vizuri, lakini kwa bahati mbaya refarii alikatisha pambano langu wakati nikiwa bado naendelea kupambana. Sasa sikujua ni kwa sababu gani, lakini tulipokuja kumaliza, tulipokuja kutulia ulingoni, nikaja kuona kwamba mpinzani alikuwa amepata jeraha kwenye jicho, alivimba sana, na ilikuwa ndo raundi ya kwanza, kwa sababu ilivyokuwa raundi ya kwanza tu tulipigana sana. Kwa hiyo nikampatia jeraha. Wakati naendelea kupiga nimerusha kama ngumi mbili, kwa sababu hata videos zinaonekana tunazo. Refari akakatisha pambano. Kukatisha pambano kule, refari anatakiwa isomeke kwa TKO. Sasa kitu kinachonishangaza kwenye pambano langu mimi ndo niliyeshinda, lakini amepewa ushindi wa huku, na video zinaonekana kabisa mimi ndo niliyekuwa nampiga bondia wao, alafu mimi ndo nimeonyesha kwamba mimi ndo nimeshindwa kwa TKO. Kwa hiyo sasa kufuatia hayo malalamiko, ubalozi wa Kamisheni ya Tanzania inafuatilia kuhusu pambano langu mimi na kujua tunafanyaje, ila wameshatuma barua kwa upande wa ABU, kwa rais wa ABU kufuatisha hayo malalamiko yangu mimi, kwa sababu video zimetumwa na kila kitu kinaonekana, na tumetuma barua kwa ajili ya kukataa matokeo.
Asante sana.